Kwanza kabisa nashukuru Mungu kwa sababu wimbo wangu toka nilipoutoa, nakumbuka nilitoa ulikuwa kama na wiki 2, viewers wake walikuwa wachache sana. Kwa viewers kama 700 sijui. Hadi nikawa sana nafikiria kutoa wimbo mwingine, lakini kwa sababu nilikuwa naaminia sana verse yangu ya kwanza, nilipost sana. Nilikuwa nikamwambia ndio verse yangu nimewekea matarajio itapendwa. Hasa cha kushangaza, baada ya wiki 2 siku nilipost verse ya pili ndio wimbo kama umetoka. Sasa ndio watu wakaanza sasa kuchukua, nikaanza kuona wana post sijui Chenjeu sijui nani. Nikaanza sasa kuona unaenda viral, sasa unaenda watu ma TikTok wanafanya ma challenge ndio kama hivyo. Nikaja kukuta tena Kapoza naye kafanya TikTok verse yangu ya pili hiyo hiyo kaposti tena kaipini kabisa. Challenge nikaingia pale za kutosha. Umeona, ikanishangaza sana. Kwa sasa nikaja kugundua matarajio tuliokuwa nayo tofauti kabisa na mipango ya Mungu. Kwa hiyo mpango wa Mungu ulikuwa nadhani hii verse ya pili ndio ipeleke nyimbo. Kwa hata leo umeona, maana hata leo nimeamka nimekuta Mwijaku naye kaposti verse ya pili. Kwa hiyo mapokezi yanazidi kuwa makubwa, namba YouTube zinatembea. Kutoka kwenye 600 mpaka sasa hivi kiweka chungulie, utaona kabisa mabadiliko ni makubwa sana. Viewers zishapanda K za kutosha. Ya, unaona sasa kwa sababu sasa unakuta watu wanaupenda wimbo au mastaa. Lakini unakuta mtu yeye ameamua tu kuposti kwa mapenzi yake, sababu wimbo kakutana nao, anaamini tu labda watu wanaujua, lakini kumbe wimbo ndo mpya, ndo umeanza kupendwa. Kwa hiyo watu wengine sasa wao wagumu kupata kazi, kwa hiyo wanataka ndio unakuta na comment pale, tunaomba tutajie msanii hivi na hivi. Sio kosa lake, yeye ni wimbo aliupenda akauweka, hakuwa anafanya promotion, yeye aliposti kama wimbo ujumbe umemgusa. Unaona? Kwa hiyo hata Kapoza na hivyo hivyo watu wanamwambia tutajie msanii. Unaelewa? Kwa hiyo lakini mwisho wa siku watu wanazidi kuendelea kujua msanii ni nani, na mimi nazidi kuendelea kujitahidi kucomment nikikuta mtu kaposti wimbo wangu pale ili watu waone ndo mimi. Na mama kwa Mwijaku pale nimecomment pia kwa Kapoza, nimeona kwa Kachenjeu, kwa najitahidi kucomment na mimi pia naendelea kujitahidi kufanya challenge ili wimbo uzidi kuwafikia zaidi. Kwa hiyo nimekuja kuona watu wengi wananitumia DM, wanaukubali sana wimbo.